Nisikie mara, jaza roho na sifa, sifa zako Bwana. Kila siku unene vile kwa upole, nong'oneza kwa pole, upole wa pendo. Daima utashinda uruni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke. Nena kwa wana wako, waonyeshe njia, wajaze kwa furaha, fundisha kuomba, wajifunze kutoa maisha kamili, wahimize ufalme, tumwone Mwokozi. Kila siku unene vile kwa upole, nong'oneza kwa pole, upole wa pendo. Daima utashinda uruni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke. Nena kama zamani ulipoitoa sheria takatifu, niiweke pia, nipate kutukuza wewe Mungu wangu. Mapenzi yako tena daima kusifu. Kila siku unene vile kwa upole, nong'oneza kwa pole, upole Daima utashinda urudi wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Basi watu wa Mungu, tunahitaji sasa kuingia katika mada na somo letu la asubuhi ya leo. Nipende kuwakaribisha tulioko mahali hapa, lakini pia ndugu zetu ambao wanaendelea kusikiliza na kufuatilia masomo haya, na tunaendelea kubarikiwa na maoni na maswali ambayo mnaendelea kuuliza watu wa Mungu, maana Mungu anazo njia nyingi kwa ajili ya kutuokoa. Hivyo unapopata masomo haya, unapotenga muda wa kuyasikiliza, washirikishe pia wengine kwa kuwatumia linki ambayo unaipata katika YouTube. Hivyo basi ujumbe wa Mungu utaendelea kuenea na kusambaa. Basi watu wa Mungu, tunapoingia katika mada ya asubuhi ya leo, niwaalike tuweze kupiga magoti tuombe, na mtumishi wa Mungu Michael utuletee ombi. Basi tuombe.
Basi tuombe. Tunakushukuru na kuhimidi Mwenyezi Mungu, Mungu ambaye wewe uwezo wote na nguvu zote ni zako. Mungu ambaye mbinguni juu na duniani chini unatukuzwa na viumbe vyote vya kusifu, wewe uliye mtakatifu peke yako. Na sisi watoto wako, Mungu wa Israeli, tuko mbele zako. Tumekuja mbele zako tukiwa ni wadhaifu, wanyonge, mavazi yetu yamechafuka. Tuko mbele zako twakusihi ukatuoshe, ukatupe dawa tukapate kupaka macho yetu tukapate kuona. Na tuko mbele zako sasa twakusihi utusamehe pale pote tulipotanga mbali katika mapenzi yako kwa muda wa siku 6. Na leo siku ya saba kwa kuwa ni Sabato ambayo uliitakasa, twakusihi nasi ukatutakase, ukatutakase maovu yetu tuliyotenda, dhambi zetu ukazitakase, ukazisafishe, ili kaendelee kuwa ishara kati yetu sisi na wewe Bwana Mungu wetu, ya kwamba tukapate kujua kwamba wewe ndiye Mungu unayetutakasa. Na leo siku ya Sabato kila mmoja akatoka hapa ameburudika katika neno lako. Utuongoze, ututakase kwa haki ya neno lako, ututakase tukapate kuabudu katika roho na kweli. Utuongoze katika neno lako tukapate kutembea katika nuru hii. Utupe nguvu tukapate kusonga mbele. Utuondolee kila aina ya madhaifu tulionayo ili tukapate kufikia. Kwa mapenzi yako yatimizwe. Utubariki katika neno lako kwa jina la Yesu, amina.
Amina. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nipende tunapoingia katika somo letu tunalo somo ambalo linalosema ushuhuda wa Yesu. Kwenye mabano roho ya unabii. Unaweza ukaweka kwenye mabano ushuhuda wa Yesu, naiwekea mabano, tunaiwekea mabano roho ya unabii. Kwanza kabla tujaingia katika somo letu sasa kuangalia kwa ndani Mungu anahitaji kusema nini na sisi, nipende kuzungumza na vijana wadogo ambao wamejitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu katika wakati huu wa mwisho. Vijana wadogo, Bwana Yesu asifiwe. Tunapoendelea na somo letu, kuna fungu ambalo nahitaji kulitoa maalum kwa ajili yenu, maalum kwa ajili yenu. Hili ni fungu ambalo tunalipata katika kitabu kile cha Injili ya Mathayo. Tufungue Injili ya Mathayo. Toto, nahitaji kuwasomea hili fungu ili kwamba liwatie moyo na kuwatia nguvu katika safari hii ya kutafuta wokovu. Sura ya 5, Injili ya Mathayo sura ya 5, tutasoma katika ule mstari wa 8. Nahitaji niwasomee hili fungu tunapoingia katika somo letu. Hebu sikilizeni na tusikilize hili fungu katika Mathayo sura ya 5 mstari ule wa 8. Niwasomee Mathayo sura ya 5 mstari wa ngapi? Wa 8. Neno la Mungu linasema hivi: heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Mungu. Heri wenye moyo safi, maana hao watamwona nani? Heri wenye moyo safi, maana hao watamwona nani? Sikilizeni. Heri wenye moyo, maana hao watamwona nani? Kwa hiyo ambao hawana moyo safi hawatamuona, si ndivyo? Ila wenye moyo safi watafanyeje? Watafanyeje? Aha. Hivi wenye moyo safi ni watu wa aina gani? Wanaomwamini Yesu. Hebu tuambie jina lako tena. Jina lako tukumbushe. Mwema. Mwema yeye anasema kwamba wenye moyo safi ni wale wanaomwamini nani? Mwingine, wenye moyo safi ni watu wa aina gani? Asa. Wanaomwamini Yesu na kuzishika amri. Aha. Hebu mwingine tusikie, wenye moyo safi ni watu wa aina gani? Maana hao wenye moyo safi ndio tu watamuona nani? Good luck nani? Wanaotenda mambo mazuri. Kwa hiyo watu wa Mungu, vijana ambao mmejitoa kwa ajili ya kumtumikia Mungu, kumbe watakaomuona Mungu peke yao ni wale wenye moyo nini? Kwa hiyo kumbe tuna kila sababu ya kufanya bidii ili tuwe na moyo nini? Safi. Sawa? Tuwe na moyo nini? Sasa nini ambacho sasa kitatusaidia tuwe safi? Tuone kile ambacho kitatusaidia. Haya basi tusome kitabu cha Injili ya Yohana 17:17. Maana sasa tumeona wenye moyo safi tu ndio watakaomuona nani? Mungu. Sasa Injili ya Yohana 17:17, neno la Mungu linasema, uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndio nini? Kweli. Kumbe ambacho kitatufanya tuwe na moyo safi ni neno la nani? Likae ndani ya nini? Ya mioyo yetu, mawazo yetu. Mawazo? Si unajua unaweza unatulia, unaanza kusikiliza, mara umetulia tu, mara unaanza kuimba nyimbo si mara za Diamond. Sisi hatuko huko, si ndivyo? Maana yake unapokuwa umetulia tu mara unalipuka wimbo wa Diamond, sijui unalipuka wimbo wa nani, maana yake kwamba moyoni mwako hujaliweka neno la nani? Kwa hiyo tunatakaswa kwa neno la nani? Kumbe tunapaswa kukaa katika kutafakari mambo ya Mungu, hata kwamba ulikuwa unafanya tu kazi nyingine, unashtukia tu kwamba unaanza kuimba kawimbo kazuri, unaanza kuimba kawimbo ka nini? Kazuri ka kumtukuza Mungu, wimbo wa kwenye kitabu, wimbo wa kwaya, si ndivyo? Wimbo ambao unamtukuza. Yaani unafanya shughuli zako tu unashtukia tu kwamba umekuja wimbo wa kumtukuza nani? Maana yake kwamba wewe umekubali kwamba utakaswe na neno la nani? La Mungu. Sawa? Basi Mungu atubariki sana. Mungu atubariki. Kwa hiyo tuendelee kujibidisha kusoma neno la Mungu na kulisikia neno la nani? Tulishike na tutende. Tulishike na tufanyeje? Hapo ndipo tutakuwa wenye moyo nini? Safi. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Tunalo somo hapa. Somo letu linasema ushuhuda wa Yesu. Kwa nini watu wa Mungu tujifunze mada hii muhimu? Kwa nini tujifunze mada hii muhimu ambayo inabeba kichwa kinachosema ushuhuda wa Yesu au roho ya unabii? Tunajifunza hii mada kwa sababu watu wa Mungu ni kwamba Shetani leo amenyamazisha sauti ya Mungu katika akili za watu. Shetani leo amenyamazisha sauti ya Mungu katika akili za watu. Kwa nini amenyamazisha? Shetani amepanda nadharia ya kwamba kuna kiumbe kingine ambacho kinasema na wanadamu leo katika akili zao. Kuna kiumbe kingine kando na yeye na mwanae kinachozungumza na watu katika mawazo yao.
Hivyo shetani amenyamazisha sauti ya Mungu, watu hawasikii, na hivyo inakuwa ngumu kufuata maelekezo ya Mungu. Kwa hiyo watu wa Mungu, mada hii ni ya muhimu sana, ili kwamba tuweze kuelewa maana ya ushuhuda wa Yesu au roho ya nini wapendwa? Ya unabii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitabu kile cha Ufunuo wa Yohana, tukimbie kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 19, sura ya 19, tuanzie ule mstari wa 9, wa 9 na wa 10. Ufunuo wa Yohana 19 mstari wa 9 na wa 10.
Anasema,
Soma msomaji.
naye akaniambia, andika, heri walioalikwa karamu ya harusi ya mwana kondoo.
Na ndiyo, ndiyo, ndiyo,
Akaniambia, maneno haya ni maneno ya kweli ya Mungu.
ndiyo.
Nami nikaanguka mbele ya miguu yake
Yohana akaanguka mbele ya malaika Gabrieli, ndiyo, ili amsujudie.
ili nimsujudie.
Ndiyo,
Akaniambia, angalia, usifanye hivi.
ndiyo,
Mimi ni mjoli wako na ndugu zako walio na ushuhuda wa Yesu.
ndiyo,
Msujudie Mungu, kwa maana ushuhuda wa Yesu ndio roho ya unabii.
ndiyo. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Gabrieli anamwambia Yohana, angalia usifanye hivi, mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako walio na ushuhuda wa nani? Wa Yesu. Msujudie Mungu, kwa maana ushuhuda wa Yesu ndiyo roho ya nini wapendwa? Ya unabii.
Ya unabii.
Sasa tunahitaji tuelewe ushuhuda wa Yesu, watu wa Mungu, ambayo ni roho ya unabii, ili ya kwamba tuweze kujua nani anayesema na sisi katika akili zetu, ili twende tukausaidia ulimwengu kwamba leo wanapaswa kuisikiliza sauti ya nani. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe ushuhuda wa Yesu ndiyo roho ya nini wapendwa? Sasa linakuja swali au jambo la kuliangalia kwamba Yesu anashuhudiaje? Yesu anatoaje ushuhuda? Yesu anashuhudiaje watu wa Mungu? Kitabu kile cha Ufunuo, kitabu kile cha Ufunuo, Ufunuo 1 mstari wa kwanza, Ufunuo 1 mstari wa kwanza, kwamba Yesu anashuhudiaje leo kwetu.
Anasema ufunuo wa Yesu Kristo
Ndiyo, ufunuo wa Yesu Kristo aliyopewa na Mungu.
aliopewa na Mungu, awaonyeshe watumwa wake mambo ambayo kwamba hayana budi kuwako upesi.
Ndiyo,
Naye akatuma kwa mkono wa malaika
Yesu akatuma kwa mkono wa malaika
akamwonyesha mtumwa wake Yohana.
akamwonyesha mtumwa wake nani wapendwa?
Yohana.
Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Hapa ndipo palipo na nguvu ya ushindi watu wa Mungu dhidi ya madanganyo ya yule ibilisi na shetani, kwamba kumbe Yesu tunapaswa kujua kwamba anashuhudiaje. Tunaambia ushuhuda wa Yesu Kristo aliyopewa na nani? Na Mungu. Na Yesu Kristo anatuma huo ushuhuda kwa mkono wa nani? Wa malaika. Na malaika anafikisha huo ushuhuda kwa Yohana. Na tunaona kwamba malaika aliyetumwa pale ni malaika Gabrieli. Tutayachunguza vizuri hayo vizuri. Lakini watu wa Mungu, hili linatusaidia katika kujenga msingi wetu sasa katika habari ya mpango wa ukombozi. Hii tutaielewa vizuri tunaporejesha akili zetu na mawazo yetu katika mpango wa ukombozi. Maana hapa ni ushuhuda wa Yesu Kristo aliyopewa na nani? Na Mungu. Yesu Kristo ushuhuda huu anauchukua, anamfikishia Yohana kwa mkono wa malaika. Hiki ndicho ambacho tumeelezwa katika mpango wa ukombozi. Kitabu kile cha Wazee na Manabii, watu wa Mungu, kitabu cha Wazee na Manabii sura ile ya 4 inayosema mpango wa ukombozi. Wazee na Manabii, Wazee na Manabii sura yake ni ya 4, sura yake ni ya 4, watu wa Mungu. Ni ukurasa ule wa 41 Kiswahili, lakini Kiingereza wanaotufuatilia pia, ukiingia kwenye Wazee na Manabii Kiingereza ule ukurasa wa 67 aya ya 2, tunaelezwa jambo la pekee sana ili tuelewe Yesu anashuhudiaje watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelezwa hivi: Adamu wakati wa maisha yake yasiyo na kosa alifurahia mawasiliano na muumbaji wake, lakini dhambi ilileta utengano kati ya Mungu na mwanadamu.
Kwanza tunaelezwa habari za Adamu kipindi akiwa hana hatia, watu wa Mungu, kwamba alikuwa na mazungumzo ya moja kwa moja na muumbaji wake, alikuwa na mazungumzo ya moja kwa moja na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini tunaelezwa tu ya kwamba lakini dhambi ilileta utengano kati ya Mungu na mwanadamu, na upatanisho wa Kristo pekee pekee ndio ungeweza kwenda katika lindi, na anasema kwamba na upatanisho wa Kristo peke yake ungeweza kuongeza umbali wa Jehanamu na kufanya iwezekane kuwa na mawasiliano ya mibaraka au ukombozi kutoka mbinguni kuja duniani. Yaani kwamba anasema kwamba na upatanisho wa Yesu pekee ndio ungeweza sasa kuziba lile wimbi au lile bonde ambalo lilitokea kati ya utengano wa Mungu na nani? Na mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwamba upatanisho wa Yesu pekee ndio ungeweza kwenda katika lindi lile bonde ambalo lilikuwa limeleta utengo. Yesu angetumika kama daraja au kama ngazi ya kuiunganisha tena sayari yetu dunia na mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunaelezwa tu hivi, mwanadamu bado alikuwa hana anasema mwanadamu bado alikuwa hana mawasiliano ya moja kwa moja kwenda kwa muumbaji wake, lakini Mungu angewasiliana na mwanadamu kupitia kwa Kristo na malaika. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe tunaona kwamba baada ya dhambi kuingia, mawasiliano ya moja kwa moja kati ya mwanadamu na Mungu yalikatika. Lakini kabla ya Adamu akiwa hana hatia, hana dhambi, mawasiliano yalikuwa ya moja kwa moja kati yake na nani? Na Mungu wake. Lakini tunaona kwamba baada ya dhambi kuingia kukatokea utengano. Lakini tunaambiwa kwamba na upatanisho wa Kristo pekee ndio ungeweza kuziba lile daraja. Tunaona kwamba kumbe baada ya dhambi mwanadamu tunaona kwamba aliweza sasa kumfikia Mungu, au Mungu aliweza kuwasiliana na mwanadamu kupitia kwa Kristo na malaika. Bwana Yesu asifiwe. Kupitia kwa Kristo na malaika ndicho ambacho tunakikuta kwenye kitabu cha Ufunuo 1:1, kwamba ufunuo wa Yesu Kristo aliyopewa na nani? Na Mungu. Lakini tunaona kwamba Yesu Kristo huo ushuhuda ili aufikishe kwa Yohana anautuma kwa mkono wa nani? Wa malaika. Kumbe baada ya dhambi kuingia, utengano ulipotokea, Mungu alizungumza na wanadamu kupitia kwa Kristo na nani wapendwa? Tuko pamoja watu wa Mungu? Alizungumza naye kupitia kwa Kristo na nani? Tuko pamoja watu wa Mungu? Kwamba Mungu angeweza kuwasiliana, maana hapa napakazia vizuri watu wa Mungu ili tuelewe kuna kitu watu wa Mungu tukaisaidie dunia, kwamba kumbe baada ya dhambi Mungu angeweza kuwasiliana na mwanadamu kupitia kwa Kristo na nani? Na malaika. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo inatusaidia sasa kuelewa habari ya ushuhuda wa Yesu au roho ya unabii. Kumbe baada ya dhambi kuingia, kwamba kumbe Mungu alituma ujumbe wake kuja kwa mwanae, lakini mwana ujumbe ule ulifikishwa kwa mwanadamu kupitia kwa malaika. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo tunaelewa sasa kwamba habari ya ushuhuda wa Yesu. Na hapo tunaona kwamba baada ya dhambi kuingia, kwa kweli mpango wa ukombozi tayari ulianza kutenda kazi. Yesu alianza kushughulika katika mioyo ya wanadamu. Alianza kushughulika katika mioyo ya nani wapendwa? Ya wanadamu. Ndicho ambacho tunakiona pia katika kitabu kile cha Mwanzo 28. Maana tunaona kwamba baada ya dhambi kuingia, Mungu angewasiliana na mwanadamu kupitia kwa Kristo na nani? Na malaika. Mwanzo 28 mstari ule wa 10 hadi wa 14, kimbia msomaji.
Anasema
Ndiyo.
Yakobo akatoka Beersheba
Yakobo akatoka Beersheba kwenda Harani.
kwenda Harani, akafika mahali fulani akakaa huko usiku kucha, maana jua lilikuwa limekuchwa.
Ndiyo. Ndiyo.
Akatwaa jiwe moja la mahali pale,
Akatwaa jiwe la mahali pale.
akaliweka chini ya kichwa chake, akalala usingizi pale pale.
Ndiyo. Ndiyo.
Akaota ndoto, na tazama, ngazi imesimamishwa juu ya nchi,
Ndiyo. Ndiyo. Ngazi imesimamishwa juu ya nchi.
na ncha yake yafika mbinguni.
Hii ngazi ilipokuwa imesimamishwa juu ya nchi, ncha yake ilifika hadi wapi wapendwa? Mbinguni. Ndiyo.
Tena tazama, malaika wa Mungu wanapanda na kushuka juu yake.
Malaika walikuwa wakipanda na kushuka juu ya ile ngazi. Malaika wanapanda na kushuka juu ya ile ngazi. Ndiyo.
Na tazama, Bwana amesimama juu yake,
Bwana amesimama juu ya ngazi. Bwana iliyotumika pale herufi kubwa, yani maana yake Mungu amesimama juu ya ngazi. Ndiyo akasema mimi ni Bwana.
akasema, mimi ni Bwana Mungu wa Ibrahimu baba yako na Mungu wa Isaka.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Nchi hii uilalayo nitakupa wewe na uzao wako.
Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbe baada ya dhambi kuingia, Mungu aliwasiliana na wanadamu kupitia kwa Kristo na nani wapendwa? Na malaika. Ile ngazi iliwakilisha Kristo, ambayo tunaona kwamba malaika wanapanda na kufanyeje? Na kushuka. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo pia imeelezwa kwenye kitabu cha Injili ya Yohana 1 mstari wa 51. Tuione Injili ya Yohana 1 mstari wa 51. Injili ya Yohana 1 mstari wa 21, ile ngazi inamwakilisha Yesu Kristo.
Anasema
Ndiyo.
Yohana 1, akamwambia, amini amini nawaambia,
Ndiyo. Mstari wa 51 huo kwamba amini amini nakwambia,
mtaziona mbingu zimefunguka na malaika wa Mungu wakikwea na kushuka juu ya mwana wa Adamu.
anamwambia Nathanaeli kwamba utaona mbingu zimefunguka na mtaona malaika wakikwea na kushuka juu ya mwana wa nani wapendwa? Wa Adamu. Mwana wa Adamu anatumika kama ngazi. Kumbe baada ya dhambi kuingia, Mungu sasa aliwasiliana na sisi au anawasiliana na sisi wanadamu kupitia kwa Kristo na nani? Na malaika. Lakini tunatambua ya kwamba katika mpango wa ukombozi Kristo ndiye ambaye ametolewa na Baba yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tunaona kwamba Kristo ametolewa na Baba yake ili aweze kuifunua tabia ya Baba. Na ndiyo maana ndicho ambacho sasa tunakuja kukiona vizuri ili tuweze kuelewa, maana tunaambiwa kwamba ushuhuda wa Yesu ndiyo roho ya nini wapendwa?
Yes.
Ya unabii. Ushuhuda wa Yesu ndiyo roho ya unabii. Tunarudi kitabu kile cha Petro, waraka wa kwanza wa Petro, hebu tusome pale, kuna maneno sasa tuweze kuyaweka vizuri. Waraka wa kwanza wa Petro 1 mstari wa 10, anzia 10, 11. Waraka wa kwanza wa Petro mstari wa sura ya kwanza, waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 10 na 11. Hebu tusome pale watu wa Mungu.
Anasema
Ndiyo.
katika habari ya wokovu huo
Katika habari ya wokovu huo
manabii walitafuta tafuta
manabii walitafuta tafuta na kuchunguza chunguza,
na kuchunguza chunguza, ambao walitabiri habari za neema itakayowafikia ninyi.
ndiyo walitabiri habari za neema ambayo ingetufikia sisi.
Wakatafuta ni wakati upi
Wakatafuta ni wakati upi na wakati wa namna gani
na wakati wa namna gani ulioonywa na Roho wa
ulioonywa na Roho wa nani wapendwa? Wa Kristo, ndiyo aliyekuwa ndani yao.
Kristo aliyekuwa ndani yao,
Wapendwa Bwana,
ambaye alitangulia kuyashuhudia mateso yatakayompata Kristo na utukufu utakao kuwako baada ya hayo.
ndiyo wapendwa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Roho wa Kristo aliyekuwa ndani yao, ambaye alinena yale ambayo yangeweza kumpata Kristo. Unaona haya mambo tena? Katika mpango wa ukombozi watu wa Mungu, Kristo alichukua asili mbili. Yeye alikuweko kama mwana wa Mungu, hata Mungu anapomtoa mwanaye alimtoa kama mwana. Lakini tunaona kwamba mwana katika mpango wa ukombozi alichukua asili yetu ya ubinadamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo Yesu alikuwa akijitabiria habari zake yeye mwenyewe, yale ambayo yatampata atakapokuwa amechukua asili yetu ya ubinadamu, jinsi ambavyo atapitia mateso na maonjo ambayo kwamba angeyapitia hadi kifo cha wapi? Cha msalabani. Kumbe aliyekuwa ndani ya manabii tunaambiwa kwamba alikuwa ni roho wa nani wapendwa? Roho wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbe tunaona kwamba kumbe Kristo mwenyewe alianza kunena ndani ya manabii tangu kipindi cha Agano la Kale. Tunahitaji kuelewa maana ya roho ya nini wapendwa? Maana Yohana anaambiwa na Gabrieli kwamba usinisujudie mimi, msujudie Mungu. Mimi ni mjoli tu wa ndugu zako walio na ushuhuda wa nani? Wa Yesu. Maana ushuhuda wa Yesu ndio roho ya nini? Ya unabii. Kumbe kulikuwa na ndugu wa Yohana ambao tayari walikuwa na roho ya unabii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana pia inatusaidia kuelewa nini maana ya roho ya unabii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbe tunaona kwamba Kristo alipokuwa akinena ndani ya manabii, na tunajua kwamba ujumbe ambao Yesu alikuwa ananena ndani ya manabii ulikuwa unatoka kwa nani? Kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maana ujumbe unatoka kwa Mungu, Kristo anauleta kwa manabii, lakini kupitia mkono wa nani? Wa malaika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbe tunaona kwamba aliyekuwa ndani, kwamba roho iliyokuwa ndani ya manabii ilikuwa ni roho ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake kwamba ni Kristo mwenyewe alikuwa ndani yake, maana tunajua ya kwamba Kristo ni nafsi iliyo hai, ana mwili, tunaona kwamba ana mwili kama mwana wa Mungu, mwili wa mbinguni, lakini ana roho. Bwana Yesu asifiwe. Tunajua kwamba Baba ambaye ni Mungu ni nafsi iliyo hai, ana mwili na ana nini? Na ana roho, lakini Baba amempatia mwanae uzima au roho. Lakini tunaona kwamba kupitia kwa Kristo viumbe wake wakiwemo malaika, tunaona kwamba tunapokea roho au uzima unaotoka kwa Baba. Kwa kija kuangalia hapo watu wa Mungu, tunaona kwamba kumbe kilichokuwa ndani ya manabii ni roho ya Kristo. Na tunapozungumza roho ya Kristo, kama ambavyo tunavyofahamu ya kwamba roho na mwenye roho sio viumbe viwili tofauti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwamba roho na mwenye roho sio viumbe viwili tofauti, kwamba roho ya Kristo ilipokuwa ndani ya manabii, maana yake kwamba ni uwepo wa Kristo ndani yao. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe aliyekuwa ananena ndani ya manabii alikuwa ni Kristo mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe hakikuwa kiumbe kingine kilichokuwa kinazungumza ndani ya manabii, ila ni Kristo alikuwa anazungumza ndani ya nani, wapendwa? Na hiyo ndiyo kwamba waliandika hayo maneno au waliandika huo unabii, ndiyo inaitwa roho ya unabii. Ndiyo maana kwamba kama ambavyo Kristo alinena na manabii katika Agano la Kale, tunaona kwamba hata katika Agano Jipya amenena na nini? Na manabii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbe aliyekuwa ananena ndani ya manabii alikuwa ni Kristo. Kitabu hiki cha Wazee na Manabii tunahitaji tena tusome hayo maneno kuweza kuyathibitisha. Wazee na Manabii sura ya 32. Sura ya 32 inayosema sheria na maagano. Sheria na maagano, kwamba aliyekuwa ananena ndani ya manabii hakikuwa kiumbe kingine ila ni Kristo mwenyewe, maana hao manabii walikuwa na roho ya nani wapendwa? Roho ya Kristo ndani yao. Kitabu hiki Sheria na Maagano nahitaji kusoma katika ukurasa huu wa 361, nasoma aya ile ya 3, Kiingereza ni 367. 361 aya ya 3, nasoma Kiingereza ni 367. Nabii anasema hivi, tusikilize watu wa Mungu, anasema alikuwa ni Kristo aliyezungumza kwa watu wake kupitia kwa manabii. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba alikuwa ni Kristo aliyezungumza kwa watu wake kupitia kwa nani? Kwa manabii. Na tunaambiwa kwamba Mtume Petro akiandika kwa kanisa la Kikristo anasema kwamba manabii walitabiri habari itakayowafikia ninyi, wakatafuta tafuta ni wakati upi na wakati wa namna gani ulionywa na Roho wa Kristo aliyekuwa ndani yao, ambaye alitangulia kuyashuhudia mateso yatakayompata Kristo na utukufu utakaokuwako baada ya hayo. Waraka wa kwanza wa Petro 1 mstari, waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 10 na 11. Tunaambiwa hivi, ni sauti ya Kristo ndiyo roho ya unabii. Anasema kwamba ni sauti ya Kristo. Okay, ni sauti ya Kristo iliyozungumza kwetu kupitia Agano la Kale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbe ilikuwa ni sauti ya nani wapendwa?
Yes.
Ya Kristo iliyozungumza nasi katika agano. Anamalizia kwa kusema hivi, ushuhuda wa Yesu ndiyo roho ya unabii. Ufunuo 19 mstari wa 10. Kumbe ni sauti ya Kristo ndiyo iliyonena na sisi au iliyonena na sisi katika agano la nini wapendwa? La Kale. Sauti ya nani? Lakini tunaambiwa kwamba Kristo anatoa ushuhuda, anapewa na Baba, lakini yeye anachukua huo ushuhuda na anautuma kwa mkono wa malaika. Bwana Yesu asifiwe. Malaika wanaleta kwa manabii, malaika ndio wanafikisha kwa manabii. Na hilo hebu tulishuhudie kwa mtumishi wa Mungu Ezekieli. Ezekieli 11. Ezekieli 11 tunaambiwa kwamba kumbe malaika ndio wanaopewa ule ushuhuda ambao umepokelewa na Kristo kutoka kwa Mungu. Malaika wanaochukua ule ushuhuda wanauleta kwa wanadamu, lakini wanapouleta kwa wanadamu, anayekuwa ananena sio malaika, ila ni Mungu mwenyewe, kwa sababu malaika wana roho ya Mungu, wamebeba roho ya Mungu ndani yao, yaani Mungu yuko ndani yao. Na sisi ili tuisikilize ile sauti au Mungu aweze kunena ndani yetu, na sisi anatushirikisha roho wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbe tukisoma katika Ezekieli 11 mstari ule wa 24 na 25. Ezekieli 11, hebu tusome Ezekieli. Maana malaika tunaona kwamba sasa ndio ambao wanachukua manabii katika maono, wanachukua manabii katika maono. Hebu tusome pale.
Na roho hiyo ikaniinua.
Ezekieli katika kuoneshwa maono anasema kwamba roho hiyo ikaniinua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Ikanichukua katika maono,
Ikanichukua katika maono
kwa nguvu za roho ya Mungu.
kwa nguvu za roho ya nani wapendwa? Hebu tusikilizane kwamba Ezekiel anasema kwamba roho hiyo ikafanyeje? Ikanichukua katika maono, ikaniinua katika nguvu za roho ya nani?
Ya Mungu.
Ukiangalia kwamba roho iliyotumika pale ni roho ya roho ara ndogo. Bwana Yesu asifiwe. Roho nini? Ndogo. Roho hiyo ikaniinua. Maana roho ndogo inapozungumza roho hiyo ikaniinua ara ndogo, inamaanisha nini wapendwa? Inamaanisha malaika. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba roho hiyo ikaniinua. Kumbe Ezekieli aliinuliwa na malaika, si ndio watu wa Mungu? Akachukuliwa katika maono, lakini hiyo roho ilimuinua kwa nguvu za roho ya nani? Ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe tunaona kwamba japo ukiangalia katika Kiswahili roho ya Mungu iliyotumika pale pia nayo ni ara ndogo, si ndivyo? Hiyo ukirudi kwenye King James Version, roho ya Mungu imetumia ara kubwa. Roho ya Mungu wewe inatumia ara nini wapendwa? Kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe roho ile malaika alimuinua Ezekieli katika kumuonesha maono ya mambo yanayokuja kwa nguvu za roho ya nani? Ya Mungu. Maana roho ya Mungu inakuwa ndani ya malaika hao, kama ambavyo roho ya Mungu inaweza ikakaa ndani ya nabii. Kwa tunaona kwamba kumbe ushuhuda wa Yesu Kristo aliopewa na Mungu, lakini Yesu Kristo anautuma ule ushuhuda kwa wanadamu kupitia kwa nani wapendwa? Kwa malaika. Maana baada ya dhambi Mungu aliwasiliana au anawasiliana na sisi wanadamu kupitia kwa Kristo na nani? Na malaika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hii hapa ambayo tumeisoma kwa Ezekieli hii, hebu malizia mtumishi fungu la 25.
Anasema
Ndiyo.
basi maono niliyoyaona yakaniacha,
Maono niliyoyaona yakaniacha.
ndipo nikaambiwa watu wa uhamisho habari ya mambo yote aliyonionyesha Bwana.
Ndiyo. Ndiyo. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiangalia kama ambavyo tumeona kwamba hapa imesema kwamba roho hiyo ikaniinua, kwamba malaika ndio huwa wanachukua manabii katika maono. Hii tunaangalia katika Agano la Kale, tutaangalia pia Agano Jipya mpaka kwa nabii Ellen G. White. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba aliyekuwa anamchukua katika maono kilikuwa ni kiumbe kingine au ni nani, si ndivyo? Na aliyekuwa ananena ndani yake ni nani? Na anayenena ndani yetu ni nani? Ili tukawashuhudie wengine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitabu cha Ufunuo 17. Ufunuo wa Yohana 17.
Anasema
Ufunuo wa Yohana 17 anzia mstari wa kwanza tusome.
17 anasema
Ndiyo.
akaja mmoja wa wale malaika saba
Akaja mmoja wa wale malaika saba
wenye vile vitasa saba,
wenye vile vitasa saba. Twende mpaka mstari wa 3.
akanena nami akisema, njoo huku nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu aketie juu ya maji mengi, ambaye wafalme wa nchi wamezini naye, nao wakao katika nchi wamelevya kwa mvinyo ya uasherati wake.
Akanena nami akisema, ndiyo, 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 ndiyo.
Akanichukua katika roho
Akanichukua katika roho hata jangwani.
hata jangwani.
Kwa hiyo Yohana alichukuliwa na nani wapendwa? Na malaika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yohana alichukuliwa na malaika katika roho ili aoneshwe maono. Kumbe hata Ezekiel anaposema kwamba roho hiyo ikaniinua kwa nguvu za roho ya nani? Ya Mungu. Maanake roho hiyo inapozungumza maana inatumia ara ndogo, maanake ni malaika. Malaika ndio wanabeba ara ndogo, wanatumia kwamba wanatumia roho ya ara nini? Ndogo. Mungu inatumika roho ya ara nini? Kubwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa kija kuangalia hii inatusaidia kuelewa sasa kwamba kumbe malaika ndio wanaochukua manabii katika maono. Maana hilo kwamba hii roho ya ara ndogo inamaanisha malaika, labda hii nayo tuisome kitabu kile cha Waebrania 1 mstari wa 13 na 14, tukimbie msomaji ili kwamba tunapoiona hata katika maandishi tuone kwamba tofauti ya roho ya ara kubwa na ara ndogo inamaanisha nini. Ara ndogo inamaanisha maana yake malaika au pumzi Ya mwanadamu inaitwa nayo nini? Roho ya ara ndogo. Lakini hapo unaangalia muktadha wa fungu lenyewe linamaanisha pumzi au inamaanisha malaika. Kitabu cha ya Waebrania 1 mstari wa 13 na 14, tusome
Je, yuko malaika aliyemwambia wakati wowote,
kwamba je, yuko malaika aliyemwambia wakati wowote?
uketi mkono wangu wa kuume hata nitakapoweka adui zako chini ya nyayo zako?
Ndiyo.
Je, hao wote si roho watumikao
Je, hao wote si roho watumikao
wakituma kuwahudumu wale watakaoirithi wokovu?
wakitumwa kuwahudumu wale watakaourithi nini? Kumbe roho inapotumika habari ya roho ara ndogo inamaanisha malaika. Kwa hiyo hata Ezekiel anaposema kwamba hiyo roho ikamuinua katika nguvu za roho ya nani wapendwa? Za Mungu, akachukua katika maono, ilikuwa inamaanisha malaika. Maana yake malaika, kama ambavyo tumeona Ufunuo 17, malaika ndio ambao wanachukua au wanaonesha wajumbe wa Mungu mambo yajayo, lakini huo ujumbe unakuwa umetoka kwa Mungu, lakini huo ujumbe unapotoka kwa Mungu unakuja kwa mwanae, mwana naye anatuma kwa mkono wa nani wapendwa? Wa malaika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hili linatusaidia watu wa Mungu tuelewe kwamba maana ya roho ya unabii. Kumbe roho ya unabii ni maneno ambayo manabii waliyazungumza katika uvuvio wakiwa na Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu ndani yao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na aliyekuwa ananena ndani yao hakikuwa kiumbe kingine ila ni Mungu mwenyewe, ambaye tunaona kwamba Mungu mwenyewe tunaona kwamba anatoa ujumbe kwa mwanae, mwana naye anatoa kwa malaika, malaika wanaleta kwa wanani wapendwa? Kwa wanadamu. Na hili linafanikishaje watu wa Mungu? Tunaona kwamba kama ambavyo tunajifunza kwamba Mungu yeye ni roho, lakini pia yeye ni nafsi iliyo hai. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwamba Mungu ni roho, lakini yeye ni nafsi iliyo hai. Tunaposema kwamba Mungu ni roho, maana yake kwamba Mungu anapatikana kila mahali. Mungu anapatikana kila mahali. Hebu tusome haya mafungu kidogo, halafu watu wa Mungu tuweke msingi vizuri. Kitabu kile cha Injili ya Yohana 4 mstari wa 23 na 24. Injili ya Yohana 4.
Anasema,
Injili ya Yohana 4 mstari wa 23 na 24. Soma hapo msomaji.
lakini saa inakuja,
Lakini saa inakuja, Yesu anamwambia yule mwanamke, ndiyo, nayo sasa ipo,
nayo sasa ipo, ambao waabuduo halisi
ambao waabuduo halisi
watamwabudu Baba katika roho na kweli,
watamwabudu Baba katika roho na kweli.
kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu.
Ndiyo,
Mungu ni roho,
Mungu ni roho.
nao mwabuduo yeye mwapaswa kumwabudu katika roho na kweli.
Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu ni roho, maana hao wanaopaswa kumwabudu, wanaomwabudu imewapasa wamwabudu katika roho na nini? Na hii tunaiona kwamba kumbe tunapoambiwa kwamba Mungu ni roho, maana yake kwamba Mungu anapatikana kila mahali. Bwana Yesu asifiwe. Na anapatikanaje kila mahali? Anapatikana kila mahali kwa njia ya roho wake, maana roho wa Mungu anatolewa, Mungu hutoa roho wake. Lakini tunapoona kwamba Mungu ni roho, maana yake kwamba sio kwamba yeye haonekani, ila yeye pia ni nafsi iliyo nini wapendwa? Hai. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu kile cha Shuhuda gombo la 8 tunahitaji kusoma hapa, au kitabu cha elimu ya kweli. Nadhani mtumishi Geoffrey upo, unacho kitabu cha education? Umekuja nacho? Hebu tunakiomba, maana hiki kitabu pia wengi wanavyo, vitawasaidia. Sasa watu wa Mungu, tunarudi kwenye lile fungu, kwenye lile fungu la Yohana Injili 4 mstari wa ngapi? Wa 24, kwamba Mungu ni nini? Ni roho, si ndivyo? Na wale wanaomwabudu imewapasa kumwabudu katika roho na nini? Sasa ili kusudi tutapoelewa hapa, tuelewe ujanja wa shetani anapobadilisha mafungu kwamba roho naye ni Mungu, kwamba kuna Mungu roho. Mungu ni roho, lakini roho sio Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwamba yani kwamba kuna Mungu mwingine aitwa Mungu roho kando. Mungu ni roho, hii inamaanisha nini watu wa Mungu? Maana yake kwamba anapatikana kila mahali. Anapatikana kila nini wapendwa? Anapatikana kila mahali kwa njia ya roho wake, lakini yeye yupo kama nafsi nini? Hai. Ndio maana tutamuona. Tumesoma hata katika Injili ya Mathayo 5 mstari wa 8 tunaambiwa kwamba heri wenye moyo safi, maana hao watamuona nani? Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nasoma katika hii sura ya 43. Ya 43 ya Shuhuda gombo la 8, ule ukurasa wa 263. Tunasema 8T, wale wanaotufuatilia 263 aya ya kwanza. Kwanza hii sura inasema hivi. Hii sura ya 43 inasema Mungu mwenye nafsi. Mungu mwenye nini wapendwa?
Yes.
Wapendwa, tunaabudu Mungu mwenye nafsi. Yupo. Bwana Yesu asifiwe.
Katika hii aya tunaelezwa hivi: uweza mkuu unaofanya kazi katika asili yote na kutegemeza vitu vyote, sio kama wanadamu wengine wanasayansi wanavyowasilisha kwamba kuwa ni kanuni tu iliyoenea kote na nishati inayochochea kazi, kwamba uweza mkuu unaofanya kazi katika asili yote sio nguvu tu ambayo kwamba ambayo haieleweki, ambayo kwamba yenyewe tu imeenea. Na hii nabii alizungumza katika ile miaka 1902 humo kuendelea. Kuna mtu mmoja aliinuka, alikuwa anaitwa John Harvey Kellogg, tulijifunza habari zake. Yeye alikuja na fundisho la kwamba Mungu ni nguvu fulani tu ambayo inakaa katika viumbe vyake, sio halisi. Yaani iko kwenye miti, kwa wanyama, kwamba unaweza ukaenda hata kwenye miti ukaomba, unaweza ukaomba kwa mbuzi, kwa ng'ombe. Unaona, hiyo imani inaitwa pantheism. Ndiyo imani ambayo leo imewakamata wengi, wanasema kwamba Mungu huwezi ukamwona, Mungu huwezi ukamwona. Wanasema Mungu ni nguvu fulani tu, hayupo. Sasa nabii anasema kwamba sio hivyo. Tunaelezwa hivi, Mungu ni roho na bado yeye ni nafsi yenye mwili. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba ni kweli Mungu ni roho, anapatikana kila mahali, si ndivyo? Lakini kwamba yeye bado ni nafsi yenye nini, wapendwa? Yenye mwili. Kwa maana mwanadamu aliumbwa kwa mfano wake. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kwenye kuumbwa kwa mwanadamu hapo kuna siri kubwa. Kumbe wanadamu tuliumbwa kwa mfano wa Mungu. Hata Mungu anaposema kwamba tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, alikuwa anamaanisha mwanadamu aliumbwa kwa mwili na nini, wapendwa? Na roho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwanadamu ana mwili na ana nini? Ndivyo ambavyo alivyo Mungu, kwamba Mungu ana mwili, ni nafsi iliyo hai, lakini Mungu ana roho. Lakini asili ya Mungu ni roho. Bwana Yesu asifiwe. Maanake kwamba yeye anakuwepo kila mahali kwa njia ya roho wake. Maanake kwamba uzima wa Mungu au roho wa Mungu anatolewa na uwepo wake Mungu unakuwa kila mahali na anakaa ndani yetu kwa njia ya roho wake. Na anapokaa ndani yetu kwa njia ya roho wake, sio kwamba kiumbe kingine kinakuwa kimekaa ndani yako. Maana tunaambiwa kwamba Mungu ni roho, lakini bado yeye ni nafsi yenye mwili, maana yake tutamuona. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunapoelezwa hivyo, kitabu hicho cha education ya nani, naomba kilete mtumishi ili kusudi hiyo nukuu inapopatikana tuwaeleze watu wa Mungu. Samani, kilete tu hapa mtumishi ili kusudi, maana hivi vitabu watu wengi wanavyo. Hii sura ya 14, sura ya 14 inayosema kwamba sura ya 14, sura ya 14, sura ya 14 inayosema sayansi na Biblia, inasema sayansi na nini? Na nukuu katika ukurasa wake wa 103 Kiswahili, Kiingereza ni 131 aya ya 6. Tunaelezwa hivi: uwezo mkuu utendao kazi katika viumbe vyote na kushikilia vitu vyote, sio kama wanasayansi wengi wanavyodai, kanuni ya hivi hivi iliyoenea kote kote, nguvu inayoviendesha. Mungu ni roho, lakini ni nafsi hai, kwa kuwa mtu aliumbwa kwa mfano wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona kwamba Mungu ni roho, lakini yeye bado ni nafsi yenye nini? Yenye uhai, kama ambavyo tumeambiwa kwamba lakini bado yeye ana mwili. Tunapoona kwamba Mungu ni roho, tunaona kwamba hata mwanae Yesu Kristo, Bwana Yesu asifiwe, hata mwanae naye ni roho. Bwana Yesu asifiwe. Maana kilichozaliwa na mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa roho ni nini, wapendwa? Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Wakorinto wa pili 3 mstari ule wa 17. Wakorinto wa pili 3 mstari wa 17, tuone kwamba pia kumbe mwana pia naye ni roho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana yake kwamba kumbe kwa njia tusome hapo kidogo ili kusudi tufafanue.
Basi Bwana ndiye Roho,
Wakorinto wa pili 3:17 kwamba Bwana ndiye roho. Ukisoma ile sura yote, Paulo anamuelezea Yesu, anasema kwamba Bwana ndiye roho,
walakini alipo Roho wa Bwana,
walakini alipo roho wa Bwana hapo ndipo penye uhuru.
hapo ndipo penye uhuru.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbe tunaona kwamba Bwana ndiye roho. Kumbe kama ambavyo Mungu ni roho na mwanae pia naye ni nini? Ni roho. Maana kwamba tunaweza tukawa naye kila mahali, anaweza akawepo kila nini, wapendwa? Alipo roho wa Bwana hapo ndipo penye uhuru. Bwana Yesu asifiwe.
Panapokuwa na roho wa Bwana, maana yake kwamba sio kwamba kuna kiumbe kingine. Tunaona kwamba ni ufunuo wa Yesu Kristo aliyopewa na nani? Na Mungu, si ndivyo watu wa Mungu?
Ndiyo.
Yesu Kristo naye anatuma huo ushuhuda au huo ufunuo kwa mkono wa malaika unaenda kwa wanadamu. Kama ambavyo tumeona kwenye Ufunuo, ufunuo unaenda kwa nani wapendwa? Unaenda kwa Yohana kupitia kwa malaika. Lakini aliyekuwa ananena ndani ya malaika alikuwa ni Mungu mwenyewe, maana ufunuo umetoka kwa nani wapendwa? Kwa Mungu. Kwa maana yake Yohana anaposikiliza yale maneno yanayotoka kwa malaika, maana yake ni Mungu anazungumza kupitia kwa nani wapendwa? Kwa malaika, maana malaika wamebeba roho ya nani wapendwa? Roho ya Mungu. Sasa ukija kuangalia hili jambo linatusaidia sasa kukielewa vizuri kitabu cha Ufunuo na kuelewa habari ya roho ya nini wapendwa? Ya unabii. Hebu sasa turudi vizuri kwenye kile kitabu cha Ufunuo sura ya pili. Ufunuo sura ya pili. Ufunuo sura ya pili, tembea kuanzia mstari wa kwanza hadi mstari wa 7, tuangalie tu ujumbe kwa kanisa moja la Efeso. Maana tumeambiwa kwamba kumbe ni ufunuo wa Yesu Kristo aliyopewa na Mungu. Yesu Kristo akatuma kwa mkono wa malaika ukamfikia nani wapendwa? Yohana. Ndivyo ambavyo pia Mungu alivyotenda katika Agano la Kale, kwamba Yesu ndiye aliyezungumza katika manabii, maana walikuwa wamebeba roho ya Kristo ilikuwa ndani yao, ambayo pia ni roho ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya, soma hapo Ufunuo 2 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 7. Kimbia msomaji.
Kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso andika:
Kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso andika.
haya ndiyo anenayo yeye azishikaye hizo nyota saba katika mkono wake wa kuume, yeye aendaye katikati ya vile vinara saba vya dhahabu.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Nayajua matendo yako
Maana huyu anayezungumzwa hapo ni Yesu. Kirudi kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza tu ile, anazungumzwa ni Yesu mwenyewe, ndiye aliyeshika nyota saba, ndiye anayetembea kwenye kinara cha taa nini? Saba, kwenye chumba cha kwanza.
saba.
Endelea.
Nayajua matendo yako na taabu yako na subira yako, na ya kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya.
Na yajua matendo yako na taabu yako na subira yako, huwezi kuchukuliana na watu wabaya.
Tena umewajaribu wale wajiitao mitume,
Umewajaribu wale wajiitao mitume?
nao sio, ukawaona kuwa waongo.
Ndiyo. Ndiyo.
Tena ulikuwa na subira na kuvumilia kwa ajili ya jina langu, wala hukuchoka.
Ndiyo. Ndiyo.
Lakini nina neno juu yako ya kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza.
Ndiyo. Ndiyo.
Basi kumbuka ni wapi ulikoanguka, ukatubu,
Kumbuka ni wapi ulipoanguka ukatubu.
ukayafanye matendo ya kwanza.
Ndiyo.
Lakini usipofanya hivyo, naja kwako, nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake, usipotubu.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Lakini unalo neno hili kwamba wachukia matendo ya Wanikolai, ambayo na mimi nayachukia.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo, kanisa la mitume lilisimama katika neno. Endelea.
Yeye aliye na sikio
Yeye aliye na sikio
na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa.
alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia nini wapendwa?
Makanisa.
Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Angalia hapa, ufunuo wa Yesu Kristo amepewa na nani? Na Mungu. Twende pamoja. Ufunuo wa Yesu Kristo amepewa na nani wapendwa? Lakini Yesu Kristo anatuma kwa mkono wa nani? Wa malaika kumfikishia Yohana. Malaika anapozungumza haya maneno katika makanisa saba ambao unatuhusu ujumbe huu wa siku za mwisho, tunaona kwamba ujumbe unapomalizika anasema kwamba mwenye sikio na asikie neno, kwamba mwenye sikio na asikie neno ambalo Roho ayambie nini wapendwa? Sasa hapa tunaambiwa kwamba aliyekuwa anayambia makanisa ni Roho. Hiyo ni kutusaidia kwamba huyu Roho ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Tumeambiwa kwamba Mungu ni nini? Ni Roho, si ndivyo? Kristo ni nani? Ni Roho. Lakini tunaona kwamba malaika wanatoa huu ushuhuda kwa sababu wana roho ya Mungu ndani yao. Bwana Yesu asifiwe. Hii inatusaidia kwamba kuelewa maana ya roho ya unabii ni nini. Sasa hii tunaambiwa kwamba Roho alikuwa anayambia makanisa, maana kwamba ni ujumbe ambao ulikuwa unatoka kwa Mungu kupitia kwa mwanae. Lakini tunaporudi sasa vizuri kwenye kitabu cha Ufunuo 22 mstari ule wa 16, 22 mstari wa 16. Halafu turudi sasa katika mafungu kama mawili hivi, alafu nitaweza kuwakaribisha watu wa Mungu. Ndio.
Anasema, mimi Yesu nimemtuma malaika wangu
Ndio. Sasa hapa tunaambiwa kwamba Roho ayaambia makanisa. Yesu anaambia kwamba mimi Yesu nimemtuma nani? Malaika wangu. Ndio.
kuwashuhudia ninyi mambo hayo katika makanisa.
Kuwashuhudia ninyi mambo hayo katika nini? Sasa tunaambiwa kwamba huku kulikuwa na Roho ananena, lakini tunaambiwa kwamba Yesu alikuwa amemtuma nani?
Makanisa.
Na ni kweli kwamba aliyetumwa ni malaika, lakini aliyekuwa anazungumza ndani ya malaika ni Mungu mwenyewe kwa njia ya Roho. Maana malaika wanatumika kama vyombo, au tunaona kwamba sisi tunatumika kama hekalu, kuanzia malaika hadi wanadamu. Sisi ni hekalu la kiroho la Mungu.
Mungu ananena ndani yetu, makusudi ya Mungu yanazungumzwa ndani yetu, tunayatoa kama ambavyo malaika alikuwa akitoa huo ujumbe. Hii wapendwa, inatusaidia kuelewa pia ule waraka wa kwanza kwa Timotheo, waraka wa Paulo wa kwanza kwa Timotheo sura ile ya 4. Hebu tusome pale kwamba waraka wa kwanza wa Paulo kwa Timotheo, au Timotheo wa kwanza, Timotheo wa kwanza sura ile ya 4 mstari ule wa kwanza. Hebu tusome pale.
Anasema
Hebu tusikilize hapo watu, kwa sababu hapo kwa kweli shetani amejifunika vazi ili kusudi aabudiwe kupitia umizimu, lakini Mungu ametupatia ukweli tuelewe nini maana ya Roho Mtakatifu. Ndiyo, soma msomaji.
basi Roho anena waziwazi ya kwamba
Roho anena waziwazi ya kwamba
nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani,
nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani,
wakisikiliza roho zidanganyazo
wakisikiliza roho zidanganyazo.
na mafundisho ya mashetani.
Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Huo si ulikuwa ni unabii? Huo si ulikuwa ni unabii kwamba Roho anena kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na nini? Hatujawahi kukutana na watu wanatuambia kwamba husikii hapo, huoni hapa Roho ananena. Sasa si unasikia hapa Roho anafanyeje? Ananena. Unakataje Roho unakataje Roho sio Mungu? Unakataje Roho Mtakatifu sio Mungu mwingine? Si anakwambia Roho ananena? Lakini anashindwa kuelewa kwamba nani ambaye ananena pale, si ndivyo? Kumbe Roho anena wazi wazi. Alikuwa ananenaje? Je, ni sauti ilikuwa inatokea kama tulipo hapa tumekaa inaanza kutokea sauti hapa? Au alikuwa ananenaje watu wa Mungu? Hebu niwakaribishe kwanza. Roho alikuwa ananenaje wazi wazi? Alikuwa ananenaje? Nione mikono watu wa Mungu. Roho alikuwa ananenaje? Wapendwa, Bwana Yesu, karibu Bwana Tipe, karibu mtumishi.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Roho kunena waziwazi haimaanishi kwamba ni Mungu mwingine kando na Baba na Mwana, kwamba ni Mungu watatu. Roho kunena waziwazi ni Roho wa Kristo aliye ndani ya wajumbe wa Mungu. Kama tulivyo watu ambao wanamtegemea Mungu kwa roho na kweli, wanakuwa hekalu la Mungu kupitia Roho wake. Lakini wale ambao wako upande wa adui na shetani naye anawatumia kuingia ndani kama hekalu la shetani. Kwa hiyo Roho kunena waziwazi ni Roho wa Mungu aliye Roho wa Mungu au Roho wa Kristo aliye ndani ya watumishi wake ambao wamejitoa kikamilifu kwa ajili ya kazi ya Mungu.
Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Kumbe tunapoambiwa kwamba Roho anena waziwazi, kumbe hapo kulikuwa na wajumbe wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sauti ilitokea kwao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hiyo sauti ilikuwa ni ya nani wapendwa? Ni ya Mungu kupitia kwa mwanae, kupitia huduma za nani wapendwa? Za malaika. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe Roho anena waziwazi, hakikuwa kiumbe kingine labda kinatoa sauti pale. Ndiyo maana kwamba hili linatusaidia kuelewa kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 13. Tusogee pale. Matendo ya Mitume sura ya 13, anzia mstari wa kwanza, kimbia msomaji.
Anasema
Ndiyo. Aha, ni Ufunuo 22 mstari wa 16.
Ufunuo 22.
Kwamba kumbe Yesu anasema alikuwa amemtuma malaika wake. Sasa tunahitaji kuangalia kwamba kumbe haikuwepo sauti inatokea tu kwamba unaona, unajua watu leo kwenye makanisa hayo wanasema kwamba Roho amekuja kabisa amezungumza na sisi. Au wengine wanasema kwamba Roho amenitokea wakati wa usiku. Mungu Roho amenitokea, amezungumza na mimi. Unaona? Kwa lazima hapo tuelewe kwamba ni roho ya aina gani hiyo. Kumbe tunaeleza kwamba Roho anena waziwazi, maana kulikuwa na wajumbe wa Mungu pale. Kitabu cha Matendo ya Mitume 13, anzia pale msomaji, kimbia kidogo.
Anasema na huko Antiokia katika kanisa lililokuwako palikuwa na manabii na walimu, nao ni Barnaba na Simeoni aitwaye Niger, na Lukio Mkirene, na Manaeni aliyekuwa ndugu wa kunyonya wa mfalme Herode,
Ndiyo. Na huko Antiokia. Ndiyo. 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 Nenda hadi mstari wa 4.
na Sauli.
Ndiyo.
Basi hao walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga, Roho Mtakatifu akasema.
Ndiyo. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwanza hapo tunaona kwamba hapo Antiokia kulikuwa na manabii. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio.
Katika kumfanyia Mungu ibada, Roho Mtakatifu akasema, endelea.
Nitengeni Barnaba na Sauli
Nitengeeni Barnaba na Sauli
kwa kazi ile niliyowaitia.
Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo pale aliyezungumza pale ni nani? Waliozungumza pale ni wale manabii na walimu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana roho ya Mungu iko ndani kwa kwamba roho ilipokuwa inanena, maana kwa ni roho ya Mungu ilikuwa ndani yao, lakini kwamba hakikuwa kiumbe kingine, ila ni ujumbe ambao unatoka kwa nani wapendwa? Kwa Mungu kupitia kwa mwanaye Yesu Kristo. Lakini mwanaye Yesu Kristo anatuma kwa mkono wa nani wapendwa?
Malaika.
Baada ya dhambi kuingia, kwamba Mungu angezungumza na sisi wanadamu kupitia kwa Kristo na nani? Lakini ujumbe angeufikishaje? Kupitia roho yake. Bwana Yesu asifiwe, ambayo iko pia ndani ya mwanaye Yesu Kristo. Malaika wanabeba ule ujumbe wanauleta, maana roho wa Mungu yuko ndani yao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ukija kuangalia kwamba roho anena waziwazi, nyakati za mwisho watu watajitenga na imani, maana yake kwamba ni ujumbe ambao unatoka kwenye midomo ya manabii, kwenye midomo ya nani wapendwa?
Amen.
Ambao wamebeba roho ya nani wapendwa? Maana kwamba Mungu ananena ndani yao na wala sio kiumbe kingine. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo inatusaidia kusimama imara, kuwatoa watu katika umizimu ambao leo watu shetani amewafanya wanyama wasisikie sauti ya Mungu, sauti ya Mungu inyamaze katika masikio yao. Badala yake wanasema kwamba wao wanamsikiliza Mungu Roho, wanamsikiliza Mungu nani?
Roho.
Kwamba kiumbe kingine kabisa kando ya Baba na nani? Lakini tunaona kwamba kumbe wanaotujia sisi ni malaika wakiwa wamebeba ujumbe wa Mungu. Sasa hiyo pia tunapoelekea sasa kuweza kuliweka hili vizuri, tumesoma hiyo, tumeweza kuelewa kwamba kumbe roho aliyekuwa ananena alikuwa ni nani, tumeweza kuiona.
Malizia kusema
Lakini pia tuweze kuona katika Agano Jipya hili tunapoangalia pia habari ya mjumbe wa Mungu Ellen G. White. Ellen G. White, Ellen G. White. Maana wengine wamefika mahali wakasema kwamba Mungu hakuzungumza kupitia Ellen G. White, shetani amewadanganya hivyo. Hebu labda nisome maneno haya kidogo, kwamba kumbe hata katika Agano Jipya Mungu anatumia njia hiyo hiyo, kwamba ufunuo wa Yesu Kristo aliyopewa na nani? Na Mungu. Yesu Kristo anatuma huo ufunuo au huo ushuhuda kwa mkono wa nani? Malaika ndio wanafikisha kwetu sisi wanadamu, na malaika ndio ambao huwa wanachukua manabii katika maono.
malaika.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kitabu hiki ngoja nidondoe kidogo kwenye sura ile ya 36 inayosema mpango wa ukombozi. Mpango wa nini wapendwa? Wa ukombozi. Anasema hivi, kuna mambo hapa kwamba kumbe nabii. Haya, hebu nisome hapa. Unajua hapa mpango wa ukombozi, jinsi ambavyo baba alikuwa anashauriana na mwanaye, alikuwa anashauriana na nani? Sasa nabii akahitaji kuuliza kwa malaika aliyekuwa akimuongoza kwamba haya mambo yakoje, maana kwamba malaika ndio wanaongoza manabii katika maono. Anasema hivi, ni ukurasa wake wa 151, watu wa Mungu, ukurasa wake wa 151, nasoma aya ya mwisho, naisoma Kiswahili hapa. Anasema malaika alisema, unafikiri kwamba baba alimtoa mwanaye mpendwa sana kwa urahisi? Maana huko nyuma tunaambiwa kwamba kulikuwa na mazungumzo ya ndani sana kati ya baba na mwanaye, kwamba kumbe baba hakumtoa mwanaye mpendwa kwa urahisi. Malaika alisema, anasema hasha, ilikuwa ni kwa jitihada kubwa za Baba wa mbinguni, ama kuacha mwanadamu kosaji apotee, au kumtoa mwanaye mpendwa kufa kwa ajili yake. Malaika walipendezwa sana na wokovu wa mwanadamu kiasi kwamba miongoni mwao kuliweza kupatikana wale ambao wangetoa utukufu wao na kutoa maisha yao kwa ajili ya mwanadamu aliyepotea. Lakini malaika aliyekuwa akiniongoza, msikiliza nabii anasema, lakini malaika aliyekuwa akifanyeje? Kama ambavyo Yohana alichukuliwa katika maono na malaika, kama ambavyo Ezekiel alichukuliwa katika maono na nani? Malaika ndio wanakuja, watu wa Mungu wanatuongoza, wanatufunulia mambo yajayo, maana wana roho ya Mungu ndani yao, kwamba Mungu ananena ndani yao kutueleza mambo yajayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nabii anasema kwamba lakini malaika aliyekuwa akiniongoza alisema kwamba hilo lisingesaidia chochote, kwamba malaika aliyekuwa akimuongoza nabii alimwambia kwamba kwa swala hili la ukombozi, hata kama ajitoe malaika haiwezi ikatoa fidia. Kumbe nabii naye aliongozwa na nani wapendwa? Ufunuo wa Yesu Kristo aliyopewa na nani wapendwa? Na Yesu Kristo anatuma huo ufunuo kwa mkono wa nani?
Wa malaika kuja kwa wajumbe wake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa kumbe aliyekuwa anazungumza ndani ya nabii Ellen G. White sio malaika, ila ni nani? Ila ni nani wapendwa?
Mungu.
Ni nani wapendwa?
Mungu.
Ni Mungu. Maana roho ya Mungu ilikuwa ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Aliyezungumza ndani ya nabii alikuwa ni nani wapendwa? Ilikuwa ni sauti ya Mungu, lakini kupitia wajumbe wake malaika, si ndio watu wa Mungu? Kwa hiyo maana yake aliyezungumza ndani ya nabii alikuwa ni Mungu mwenyewe. Hii inatusaidia kwamba kumbe sauti inayokuja ni ya Mungu, sio ya kiumbe kingine. Namalizia nukuu moja afu niwakaribisha watu wa Mungu sasa kwa mtu ambaye atakuwa na swali au nyongeza. Ni sura hii ya Matukio Siku za Mwisho, sura ya 4. Sura ya ngapi wapendwa? Sura ya 4. Katika hii sura ni ukurasa wake wa 36 Kiswahili. Ukurasa wa 30 na ngapi? Na 6 Kiswahili. Kiingereza ni ukurasa wa 44 aya ya pili. Ukurasa wa 44 aya ngapi wapendwa? Aya ya pili. Hapo anaposema kwamba kichwa kidogo kinasema wanao ushuhuda wa Yesu. Wanao ushuhuda wa nani? Maana tunataka tuelewe maana ya roho ya unabii, watu wa Mungu. Wanao ushuhuda wa Yesu. Na nukuu haya maneno. Maana tunaona kwamba nabii alikuwa na malaika aliyekuwa anamuongoza. Malaika wanakuwa wamechukua ujumbe ambao unatoka kwa Mungu kupitia kwa Kristo, wanauleta kwa wanadamu. Maana yake kwamba anayekuwa ananena ndani ya nabii sio kiumbe kingine ila ni Mungu mwenyewe, maana nabii anakuwa amebeba roho ya nani wapendwa? Ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa anasema hivi, watu wanaweza kuunda njama baada ya njama, na adui atatafuta kuzipotosha roho za watu zitoke kwenye ukweli. Lakini wale wanaoamini kuwa Bwana amezungumza kupitia kwa dada White na amempatia ujumbe, watakuwa salama, wasikumbwe na udanganyifu mwingi utakaotokea katika siku hizi za mwisho. Kwamba anasema lakini wale wanaoamini kuwa Bwana amezungumza kupitia nani? Dada White. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake kwamba kama ambavyo Yesu alizungumza Agano la Kale kupitia kwa manabii, ndivyo ambavyo Yesu pia anazungumza na anazungumza kupitia kwa manabii katika Agano Jipya. Lakini manabii wanapozungumza, kwa sababu wanazungumza ujumbe wa Kristo ambao umetoka kwa Mungu, maana manabii wanakuwa wamebeba roho ya nani wapendwa? Ya Kristo, ambao pia ni roho ya nani wapendwa? Kumbe aliyekuwa anazungumza ndani ya nabii ni Yesu. Kumbe hata tunapoambiwa kwamba tusiziamini kila roho, si ndivyo? Bali tuzijaribu hizo roho, si ndivyo? Maana yake kwamba tunazijaribu hizo roho. Hizo roho tunaona kwamba tayari tunaona kwamba hapa kunakuwa na mawakala wa shetani wanadamu, si ndivyo? Lakini hao wanadamu ili wayanene ya shetani lazima wawepo malaika waovu. Malaika nini wapendwa? Ambao hao malaika waovu wamebeba roho ya shetani. Roho ya nani wapendwa? Ambao kwamba wanakuja sasa kutenda kazi zao kupitia mawakala wa kibinadamu. Kwa hiyo shetani naye anatenda hivyo. Kumbe anaposema roho anena wazi wazi, nyakati za mwisho watu watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Roho zidanganyazo sio kwamba sauti zitasikika tu, ila ni wanadamu ambao shetani atawatumia, lakini kupitia uwakala wa malaika waovu. Uwakala wa malaika, maana malaika waovu wamebeba roho ya shetani, wanamtafuta mwanadamu, wanamwekea hayo mawazo au hiyo roho ya shetani, na huyo mtu anaanza kunena maneno ya nani? Ya shetani, si ndio watu wa Mungu? Kama ambavyo malaika wa Mungu wanakuja na ujumbe wa Mungu, wamebeba roho ya Mungu, wanapokuja kwetu wanatutia mafuta roho ya Mungu, tunanena maneno ya nani wapendwa?
Ya Mungu.
Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbe roho ya unabii ni maneno ambayo waliyazungumza manabii katika uvuvio. Bwana Yesu asifiwe. Hii pia tunapozungumza hata kwamba vitabu vya Ellen G. White vinaitwa roho ya unabii kwa sababu aliviandika katika hali ya uvuvio kama ambavyo iliandikwa Biblia. Kumbe hii inatutofautisha pia na vitabu vingine, si ndivyo? Maana kuna vitabu vingine na sisi tuweze kujua. Kwa mfano kuna vitabu kama Danieli na Siku Zetu sijui na nini, unaona? Kuna vitabu vingine labda mwandishi ameandika hata kama akiwa amenukuu nukuu, sawa, za Ellen G. White, maana yake kwamba kile kinakuwa kitabu ambacho yeye ameandika kwa kutafiti, kwa kutafiti na kufuatilia, lakini hiyo inakuwa sio roho ya nini? Kumbe roho ya unabii ni maneno ambayo manabii wameandika katika uvuvio wakiongozwa na roho ya Mungu. Roho ya nani wapendwa? Na aliyekuwa anasema ndani yao ni Mungu mwenyewe kwa sababu ana roho yake. Kumbe hata leo wapendwa, anayezungumza ndani yetu sio kiumbe kingine ila ni Kristo mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe, kupitia roho yake. Karibuni watu wa Mungu, mwenye swali au nyongeza. Karibuni watu wa Mungu. Kuna mwenye neno?
Basi kengele ya kwanza imegongwa, na Mungu atusaidie sasa tunapoendelea kupanua mipaka. Kumbe tutakuwa na ujasiri wa kuwasaidia watu kuwatoa kwenye umizimu ambako shetani amewapeleka leo, kwamba kutenganisha roho na mwenye roho kwamba ni viumbe viwili tofauti, kama ambavyo leo anasema roho ya marehemu imeenda mbinguni, yeye huyo marehemu amelala huku, roho hiyo inaweza ikarudi. Kwa kweli yale huwa ni mapepo. Shetani amefanya hivyo hivyo pia kwa Mungu. Roho ya Mungu ameifanya kiumbe kingine ili shetani aabudiwe, maana shetani alikuwa ni watatu kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi Tipe, karibu kwa nyongeza na muda wetu ukiwa umekimbia. Karibu.
Asante. Namshukuru Mungu kwa somo nzuri. Mimi nilikuwa na wazo ya kwamba katika ulimwengu wa Kikristo, hasa kwa watu ambao wanashikilia vitabu vya Ellen G. White, kuna dhana ambayo huwa inajengeka kwamba baada ya kuwa watu wanaisoma Biblia wanatambua ya kwamba Biblia ilikuwa ni sauti ya Mungu kupitia manabii na mitume, ndio eh? Lakini ukija kwenye upande wa Ellen G. White, hao hao ambao wako kwenye imani hiyo wanaanza kuzungumza maneno ya kwamba hapana, hii ni nuru ndogo. Sasa hiyo kidogo inakuwa kuna namna fulani inafifisha neema ambayo Mungu ametupatia kwenye nyakati za mwisho ya roho ya unabii, vitabu vya roho ya unabii. Kwa hiyo kuna haja ya kueleza hili jambo kwamba kitabu ya roho ya unabii, aliyeandika kitabu ya roho ya unabii ni huyo huyo aliyeongoza Biblia kuandikwa. Kwa hiyo hakuna tofauti yoyote.
Amina. Nadhani pia hiyo pia imenukuliwa kwenye kitabu cha jumbe zilizochaguliwa, gombo la 3 ukurasa wa 30, nadhani aya ya 3 pale, kwamba roho iliyowaongoza manabii ndiyo katika Agano la Kale kuandika na Agano Jipya kuandika Biblia, ndiyo roho iliyomuongoza nabii kuandika ujumbe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hii ya kwamba roho ya unabii ni nuru ndogo, maana yake kwamba roho za manabii huwatii manabii, maana yake kwamba kuna manabii waliotangulia. Sio kwamba nuru ndogo tuiweke pembeni kama wanavyofanya huko mfumo wa General Conference, wanavikubali tu kwa majina kama kufanyia biashara na kuwashikilia watu katika mawazo, lakini ujumbe uliomo wanaukataa, wanasema kwamba hii ni nuru ndogo bwana. Kumbe ni shetani anaongoza kwenye upotovu. Tusome fungu la mwisho tunapoenda kuomba. Kitabu kile cha Wakorinto wa pili sura ile ya 13 mstari ule wa kwanza hadi wa 3, na nitazungumzia mstari ule wa 3 na wa 5. Hapo tunaenda kuomba. Soma msomaji. Wakorinto wa pili sura ya 13 mstari wa kwanza hadi wa 5. Soma msomaji.
Anasema,
Ndiyo.
hii ndiyo mara ya tatu ya mimi kuja kwenu.
Ndiyo Paulo anasema kwa kanisa.
Kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu, kila neno litathibitishwa. Nimetangulia kuambia, na kama vile nilipokuwapo mara ya pili, hivyo hivyo sasa nisipokuwapo, nawaambia wazi wao waliotenda dhambi tangu hapo na wengine wote, ya kwamba nikija sitahurumia, kwa kuwa mnatafuta dalili ya Kristo asemaye ndani yangu.
Rudia hilo fungu.
Kwa kuwa mnatafuta dalili ya Kristo asemaye ndani yangu,
Kwa kuwa mnatafuta dalili ya Kristo asemaye ndani, aliyekuwa anasema ndani ya Paulo wapendwa ni nani wapendwa?
yangu
Ni Kristo.
Kristo,
Anasemaje? Kwa njia ya roho yake, maana Paulo alikuwa na roho wa Mungu ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunaona kwamba malaika wanakuwa karibu na wajumbe wa Mungu kuwamiminia. Endelea mstari, endelea.
ambaye si dhaifu kwenu, bali anauweza ndani yenu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Maana alisulubiwa katika udhaifu, lakini anaishi kwa nguvu za Mungu.
Ndio.
Maana sisi nasi tu dhaifu katika yeye, lakini tutaishi pamoja naye kwa uwezo wa Mungu ulio kwenu.
Ndio.
Jijaribuni wenyewe kwamba mmekuwa katika imani.
Jijaribuni ninyi wenyewe kwamba mmekaa katika imani au mmekuwa kwenye imani.
Jithibitisheni wenyewe, au hamjijui wenyewe kwamba Yesu Kristo yu ndani yenu, isipokuwa mmekataliwa.
Ndio. Ndio. Ehe. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbe tujijaribu kila mmoja wetu. Wakorinto wa pili hadi la 5.
Wakorinto wa pili 13 fungu la kwanza hadi la 5.
Kumbe tujijaribu sisi wenyewe tujue kwamba Yesu yuko ndani yetu.
Wa pili.
Kumbe anayepaswa kukaa ndani yetu wapendwa ni nani wapendwa?
Wakorinto wa pili. Yesu Kristo.
Wapendwa ni nani? Ni Yesu Kristo. Anakaaje ndani yetu? Kwa sababu roho yake iko ndani yetu. Tutaaksi tabia yake, na roho yake ni roho ya baba yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu atubariki sana wapendwa. Kumbe aliyekuwa ananena ndani ya Paulo ni Kristo. Anayepaswa kunena ndani yetu ni Kristo, maana roho yake iko ndani yetu, na hivyo tutaelewa sasa sauti ya Mungu katika maisha yetu ya Ukristo.
13. 13.
Mungu atubariki sana watu wa Mungu. Hebu niwaalike sasa tusimame tujinyoshe.
1 hadi 5. 1 hadi 5.
Tusimame tujinyoshe wapendwa, tusimame tujinyoshe. Tusimame tujinyoshe. Wapendwa, tuko katika pambano na hizi kweli tuzishikilieni. Leo watu wanapotezwa. Mimi nimesikia hata kwenye mahubiri haya yanayoendelea huko kwa ndugu zetu wa zamani katika imani, wanafundishwa na tena wanatumia akili nyingi kwa mtu ambaye hasomi. Wengi wanaenda jehanamu. Kwanza tu aliisoma ile Ufunuo 1, Ufunuo wa Yesu Kristo aliyepewa na Mungu, naye Yesu akatuma kwa mkono wa malaika. Hapo hapo akasimama akawaambia kwamba sio kwamba kuna anayeitwa Mungu aliyempa Yesu ufunuo. Anasema hapa walikuwa wamekaa wote watatu kabisa, walikuwa Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho. Sasa wameyatoa wapi? Yaani wanamuondoa Mungu, hayupo. Yaani maana yake kwamba kule wanaabudu wasichokijua, Mungu asiyejulikana. Na Yesu anayemwamini kule ni tofauti na Yesu tunayemwamini sisi. Sisi tunaamini kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, kule hawataki. Na hiyo tunaambia kwamba ni imani ya kishetani, watu wameingizwa kwenye umizimu. Kwa hiyo watu wa Mungu, Mungu atusaidie sana. Anayepaswa kunena ndani yetu ni Kristo. Basi niwaalike sasa tunyenyekee katika magoti tunapoenda kuomba. Tuombe. Baba mwema, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, wewe uliyeziumba mbingu na nchi, bahari na chemchemi, vyote vilivyomo, vinavyoonekana na visivyoonekana, vyote ulivifanya kupitia kwa mwanao Yesu Kristo, na sisi tu kazi ya mikono yako. Tunashukuru kwa sabato hii ya leo, sabato ambayo wewe uliasisi tangu mapema kabla hata ya dhambi kuingia, kwamba iwe ishara kati yako na watu wako, ya kwamba kupitia sabato watoto wako tukapate kuelewa ya kwamba wewe upo Mungu wa pekee na wa kweli na mwanao Yesu Kristo uliyemtuma, na ya kwamba sabato umeiweka iwe dalili na ishara ya kwamba wewe ndiwe uliyeumba vyote kupitia kwa mwanao. Na sisi tunaendelea kusimama katika ukweli huu, katika wimbi la ulimwengu ambao umegubikwa na giza la mafundisho ya uongo, mafundisho ya umizimu. Tunakuomba Mungu wetu, tutumie kama mabarozi, tutumie kama maskari katika pambano hili, tukisimama upande wako, tukipeleka nuru hii ya pekee sana kwa wanadamu wenzetu. Tutie nguvu watoto wako, kwa sababu tumejitoa kukutumikia. Tujaze kwa Roho wako ili tupate nguvu na misuli ya kiroho ya kunyenyuka kuifanya kazi hii mapema, kwa sababu wakati umekaribia. Marejeo yako Kristo yako mlangoni. Dalili na ishara tunaziona ya kwamba mapambazuko yako karibu. Waimarisha watoto wadogo, waimarisha akina mama, waimarisha akina baba na vijana wote, tukaifanye kazi hii ya mwisho. Watoto wako tunajisalimisha kwako, tunapoendelea kusikia sauti yako ukinena ndani yetu kupitia watumishi wako katika sabato hii ya leo, endelea kutubariki. Tunaomba haya tukiamini katika jina la Kristo Bwana wetu. Amina.
Amen.